Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona sakata zima la bibi Zuchu kuweza kujifungua, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo mambo yalivyo, na kila mtu alitamani sana kuweza kuhakikisha maisha ya bibi Zuchu yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na leo hii tumeweza kuona Esma naye ameweza kuliongelea hili na kusema, mimi kama mimi nitapambana kuweza kumfanya bibi Zuchu aweze kuenjoy na kufurahia maisha. Najua kuna vingi ambavyo amekuwa akivipitia katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini mimi niko sambamba naye kumfanya aweze kuenjoy kabisa maisha, kwa sababu najua kuna vingi ambavyo amekuwa akivipitia na wengi wao wamekuwa wakieleza sana haya ambayo yanayoendelea, ila mimi kama mimi nitapambana kumfanya awe wa thamani kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu huyu ni mwanamke wa kipekee sana kwenye familia yetu na ni mwanamke mwenye adabu kubwa ambayo hata wanawake wa Diamond Platnumz wa nyuma hawakuwa nayo. Lakini yote ya yote tumeweza kuona baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waliweza kulizungumzia hili, lakini yote ya yote kila mtu aliweza kumpongeza kwa sifa nyingi na kumwambia kwamba yeye ni mke bora na anastahili kuweza kupewa pongezi nyingi sana kwa kuwa yeye ndiyo mtu pekee ambaye aliyeweza kuwafanya watu wengine waweze kuamini kwenye kile ambacho wanachokiamini, na wengi wao waliweza kusema ya kwamba Zuchu ni mwanamke anayejielewa na kujitambua. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi juu ya haya yote ambayo yanayoendelea sasa, kwani kila mtu anatamani sana kuweza kujua ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kupamba moto juu ya haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.